Inaonekana kwamba Shamsa Ford anaenjoy sana ndoa yake ya sasa pengine kuliko ndoa yake iliyopita na Chidi Mapenzi, kwa sababu amekuwa akimsifia sana huyu jamaa Mlilo kwamba ni mume sahihi sana kwake. Mara nyingi sana anamwandikia vitu huko Instagram. So masaa kadhaa aliyopita ameweka tu picha ya huyu mume wake na kuandika, naomba nikushukuru hadharani, sijui kesho yangu. Thank you mume wangu, asante kwa kusimama kama baba mzazi kwa Terry. Asante kwa jinsi unavyopambania kwa ajili ya hii familia. Asante mume wangu kwa chochote unachonipa, nathamini. Asante mume wangu kwa moyo wa huruma juu yangu, nathamini. Tuna kitu kikubwa cha kuiambia dunia. Mlilo nakupenda. So Terry ni mtoto wa Shamsa Ford, au sio? Kwa hiyo Mlilo huyu ni kama baba wa kambo kwa huyu mtoto kwa sababu amemkuta naye Shamsa. So hapa Shamsa anasema kwamba jamaa amekuwa anasimama kama baba mzazi vile, yani anampa mapenzi 100%. Hiki ni kitu ambacho unajua tena kama mama kinamfanya ajisikie vizuri, lakini pia mengi ambayo anafanywa huko ndani sisi hatuyajui. Ndo haya yanayopelekea aje kuandika kumsifia na nini. Anasema kwamba haijui kesho yake. So anaona ni bora aseme mapema kumpa jamaa maua yake kuwa anamfanyia kazi nzuri sana, kwa maana ya kuplay part kama mume. Ameweka emoji za kulia nyingi sana kwenye hii caption yake. Kwenye comments hapa nimemuona kaka yake wa Bogojo, huyu ni ndugu kabisa wa damu, kaka yake Shamsa Ford amekuja kuandika, mie mkipendana tu vizuri kama hivyo, mie nakuja kula tu, alhamdulillah. Shamsa akacheka. Jimmy Mafufu ambaye ni mwigizaji pia inaonekana na utani sana na huyu Mlilo ameandika, kubas miwani mieusi wakati anajua hii picha nitaiona. Hii ni dharau kubwa sana kwangu. Watu wengi wamenipigia simu juu ya jambo hili, Mambeges. Shamsa akacheka. Mwingine ameandika hivi, mwanaume anayekupenda bila pesa ni kweli anakuwa anakupenda au anakupenda kwa kuwa hana hela? Wewe mwanamke Mwajuma Khalfani, njoo uone wanawake wenzio wanavyowashukuru waume zao huku hadi raha, sio wewe kutwa kununa ndani na komo lako kama korido Zaleba na Kairuki. Wanawake mnafeli padogo sana aisee. Kausha damu zimewafanya msiwe romantic kabisa. Mtu unaingia nyumbani kwako kama unakutana na Michael Dodikofu wa Amerika, Ninja Part 2 ya Mniga ile. Badilikeni bwana, ona mwamba anasifiwa hapa. Mara ya mwisho Mwajuma Khalfani alinisifia kwenye kitchen party yake, akazuga analia eti. So jamaa amekuja kutoa ya moyoni hapa kwamba mke wake Mwajuma ana cha kujifunza hapa. Mikopo kausha damu ya wanawake imekuwa inawafanya hawawi romantic, wana stress za mikopo tu, vikoba na mambo mengine. Anyway, una mtazamo gani kwenye sehemu ya comments hapo? Lakini nikukumbushe kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.